Nilichagua term ngapi? Alafu Ruto mkamweka term ngapi? Tumuongezee ama tusimuongezee? Tumuongezee ama tusimuongezee? Harambee! Ruto! Gavana Susan! Fadhili na Kavora na mimi mwenyewe. Hebu tuoneshane two term, two term, two term, two term, two term, two term. Mbwekse, mbwekse, mbwekse. Mbwekse, mbwekse. Wapi two term ya Profesa Abraham Kindiki? Wapi two term ya Kindiki? Sasa mnasumbuliwa kweli? Kuna mtu anawasumbua? Na ndio nawaambia muangalie gavana wetu. Unaona siku ile ule alipokuja akapeleka matatu wapi? Na masoko wapi? Kazi yenu ikafanya nini? Kila mtu alisambaratika. Lakini gavana on her second week baada ya kuchaguliwa akasema matatu zirudi wapi? Na mnaweza siku hizi ulikuwa ukivuka ukitoka sijui ukienda Kenyatta Avenue unashikwa. Saa hii nilikutana na mama ananiuzia socks tao na ninanunua na hakuna makanjo anamuuliza. See, that is what we need. Hapa town hakuna fertilizer tutawaletea. Gavana hawezi kuja kuambia ati hapo hapo kwa soko ameweka store ya fertilizer, upeleke wapi? Kuna mahali utaipeleka? Ama sasa tukuambie oh sijui nini. Kazi yetu ni kuchunga biashara zenu. Wewe ufanye biashara uweze kulisha watoto ya. Leo nitakupa 100 ama 200 na kesho je? So si ni lazima tukupatie nafasi. Tafadhali mshikilie gavana wetu, kwa sababu yeye, na niwaambie, tafadhali chungeni gavana wetu arudi kwa term yake, tusukume another 5 years. Tunakubaliana? Kwa sababu mkifanya makosa, watu wengi wanasemaga town imechafuka. Kwani uchafu ni nani wanamaanisha? Si anamaanisha ni nyinyi ati uchafu? Ati oh, unajua town imekuwa uchafu, oh sijui nini. Hata hao makamagera, ingawaje wengi si wazuri, wengine sisemi wote, makamagera wengine wanajifanya tu ni kamagera, lakini hapo na biashara cha hao watoto wetu wamemaliza shule, waende wapi? Si lazima, lakini wale wabaya, na tulikaa na hawa wakubwa na tukakubaliana, wale wabaya ni lazima tuwaondoe, ndio huyu kamagera mzuri aendelee kufanya nini, na ndio ende kukuletea mudhii kutoka mahali akisikiaga kiu na yeye anakuachia, naona muzia maji na muzia kasoda na mambo ingine, na hakuna isipokuwa ni vile mimi sina uwezo. Kama breweries ningewauliza, hakuna mtu ambaye ni salesperson mzuri, yaani ule mtu ya kuuza vitu kama hoka, yaani ule anaweza kukuuzia kitu yoyote na ununue. Ni lugha ambayo wanajua kujipanga. Wakiniangalia mimi ni mzee, wananipeleka kwa mambo ya wazee, si ndio? Lakini iko wazee wengine wakipeleka huko wanaleta shida. Kimwambia ati mzee habari, anakwambia mzee ni wewe. Ni namna hiyo. Nyinyi ni watu ambaye mnajua sales tena vizuri sana, kweli ama si kweli? And how I wish hao watu ya breweries, watu ya makampuni kubwa kubwa wangekuja kuwachukua mwende muwafanyie kazi hiyo, pengine wangeona tofauti. Mimi niliwahi uziwa saa ya 150, saa moja hivi ya 150 niliuzia 1500, na baada ya 30 minutes ilinyamaza na ikaanza kwenda reverse. Lakini ile lugha nilipewa hii saa, siku hiyo ma Rolex ndio zilikuwa, kumbe imeandikwa Rolex na uangalii vizuri, lakini aliniuzia hata hivyo. And I'm telling you, you are one of the best sales people that we have. Si namna hiyo? Tumekubaliana watu ya Hawkers ya kwamba sisi hatuna biashara ingine hapa Tao isipokuwa kuchunga biashara ze na mahali ambao unafanya nini, watu ya Gateigoro hapa, na mnakumbuka mpaka mamawe hazijawahi tolewa, si bado ziko? Sisi ndio tulikuja kuzitoa hapa na Susan. Ati mpaka hapa huwezi kubali mahali ambayo watu ya barabara wametenga dropping and picking. Mtu anaona ni kama ati biashara za watu sasa, si watu kama gera, watu wanafanya walking hapa juu. Tafadhali tuangalie, tusiangalie watu kwa mirengo anakuja wapi.
Sisi tunataka kuwauliza kwa sababu si tutaulizana hiyo maswali, si namna hiyo? Kwa sababu si kila mtu atakuja na scorecard yake. Sisi majukumu yetu ni ku make sure biashara zetu zinafanya nini? Zinaendelea, kweli ama si kweli? To make sure biashara na wewe hakuna mtu anakusumbua. Mwanzo, na nashukuru Fadhili, siku hizi hamlipishwi ile 360. Si ni kweli? Hakuna mtu analipishwa. Na free movement. Mnaweza kutembea mahali yote unaweza. Kidogo tu biashara najua ndio imerudi chini kwa sababu kasoda kalikuwa ni 50 bob, mafuta imepanda. Ukiambia mudhi hivyo anasema wacha niendelee kumeza mate. Si namna hiyo? Lakini nawatakia kila la heri, biashara zitainuka. Si namna hiyo? Nataka kuambia ya kwamba hii barabara inaundwa na rais kutoka kule Rironi mpaka wapi? Kwani wewe hujui? Eh?
Mbinguni mpaka Marsabit.
Eh? Amesema mbinguni. Lakini haitoki mbinguni. Inatoka Rironi. Si ndio? Inatoka mpaka ina.